Mwanafunzi huyo ambaye ilisemekana amekuwa akifanyiwa vitendo hivyo na mwalimu wake. Mwanafunzi huyo ambaye umri wake ni miaka 10 na ni mkazi wa Kihonda. Baada ya kumpata mwanafunzi huyo, tuliweza kubaini kwamba anasoma darasa la tano katika hiyo shule, na jina la mwanafunzi huyo tunalihifadhi kwa sababu za kimaadili na kwa sababu za kiuchunguzi. Na baada ya kumhoji mwanafunzi huyo ambaye kimsingi ni mtoto mdogo, alikubali kufanyiwa vitendo hivyo na mwalimu wake. Aliweza kumtaja mwalimu na aliweza kusimulia namna ambavyo alikuwa akifanyiwa tukio hilo la kikatili. Mwanafunzi huyo ameeleza kwamba amefanyiwa vitendo hivyo zaidi ya mara tano na mwalimu wake katika mazingira ya ofisini kwa yule mwalimu, lakini pia mwalimu huyo alikuwa akimfuata wakati mwingine chooni na kuweza kumfanyia kitendo hicho kinyume na maumbile. Alikuwa akimfanyia vitendo vya kinyume na maumbile, lakini pia alikuwa akimbaka. Na mtoto huyo aliweza kupelekwa hospitali na akafanyiwa uchunguzi wa kidaktari ambao ulidhihirisha kabisa kwamba mtoto huyo ameingiliwa mara nyingi. Katika kufuatilia malalamiko hayo na kuzifuatilia taarifa hizo, jeshi la polisi tuliweza sasa kumkamata mwalimu aliyetuhumiwa kufanya tukio hilo. Mwalimu huyo anaitwa Eneza Anderson Eneza, ana umri wa miaka 27. Yeye ni mwalimu katika hiyo shule ya Montfort, mkazi wa Nane Nane, lakini pia ni mwalimu wa taaluma. Anafundisha masomo ya social studies darasa la 4, la 3 na la 6. Lakini amekuwa katika hiyo shule kwa kipindi cha miaka 4 akiwa anafundisha. Mwalimu huyo naye amehojiwa na kimsingi amekubali kuhusika katika tukio hilo. Kwa hiyo uchunguzi unafanyika na taratibu zote zinakamilishwa ili aweze kuchukuliwa hatua za kisheria, nikiwa na maana ya kufikishwa mahakamani. Jeshi la polisi katika mkoa wa Morogoro kupitia tukio hili bado tunazidi kuwakumbusha wazazi kuhakikisha kwamba mara kwa mara wanawafuatilia watoto wao, kukagua mienendo yao, kukagua mabadiliko wanayoyaona kwa watoto wao, hasa wa kike hata wa kiume, kwa sababu wakati mwingine kwenye mazingira wanayoishi watoto wanakuwa hawako salama. Ni rahisi kukutana na watu ambao wanawaka tamaa za kimwili kama huyu mwalimu, wakaweza kufanyiwa vitendo hivyo vya kikatili.